من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Yasin والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. Ikhwani fillah, jana tuliweza kuzungumzia haula ya aya ya kwanza Yasin, tukaielezea kwa kudra ya elimu yetu, tukaelezea na aya pili wal Qur'ani al-Hakim kwa kudra na uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala alivyotujalia. Tukasema wal Qur'ani al-Hakim bimaana al-Qur'ani ni maneno yanayosomwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yaani ukisema wal Qur'ani na Mwenyezi Mungu anaapa na Qur'ani, Qur'ani maneno ya Mtume yaliyotoka kwa Jibrili, Jibrili alitoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Mtume sallallahu alaihi wasallam hazungumzi jambo lolote isipokuwa ni Qur'ani, hatendi kitendo chochote isipokuwa ni Qur'ani. Na ndiyo na Aisha radhiallahu anha aliulizwa na ashabi Rasulillahi baada ya kuondoka Mtume, vipi Mtume alikuwa tabia zake au maisha yake? Faqalat, na Aisha akasema, kana khuluquhu alquran. Mtume sallallahu alaihi wasallam khuluqi yake, maumbile yake, kutembea kwake, kuzungumza kwake, kuketi kwake alikuwa ni Qur'ani. Yani akitembea atembea vile Mwenyezi Mungu anavyotaka. Wa ibadu rrahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahum aljahiluna qalu salama. Ile kutembea ndiyo khuluqi yake ambayo ni Qur'ani, kule kuzungumza na majahil na wanachuoni na kila mtu, ile ilikuwa ndiyo Qur'ani. Maratan Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hii lafdhi ya kuileta katika Qur'ani, tulisema kuna kuleta lafdhi ya Qur'an kama hapa anasema Yasin, anaapa na Yasin wal Qur'ani, na hayo maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ndio nini? Ndio Qur'ani. Lakini mara nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaileta kwa jina la alkitaba. Tukaelezea kwa Qur'ani ni maneno, alkitaba ni makutiba, kilichoandikwa, hii rasmi, hii michoro ndio Qur'ani. Mwenyezi Mungu anaapa alif lam mim dhalika alkitabu, hakusema dhalika alqur'ani, amesema dhalika alkitabu, yani ilipoandikwa Mwenyezi Mungu alipoandika na kalamu yake ya nun min lawhil mahfudh ila samai dunya, ndio Mungu aashiria dhalika alkitabu. Maratan Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza.